Na ni hayo tu katika michezo. Na sasa tuende katika burudani. Tunajiunga na mwanamuziki maarufu Afrika Mashariki aitwaye Wyre. Nadhani wengi mnamkumbuka wa mitindo ya dancehall. Yeye ni mzaliwa wa Kenya na amefanya muziki na magwiji mbalimbali kutoka nchi tofauti. Hebu kwanza tupate kionjo chake.
Said she want a man who be faithful. She no want a man who be so ungrateful. She no need a love to be painful. More time for your heart, she be grateful.
Why you make me wanna say nakupenda pia pia, aha, nakupenda pia. You make me wanna say nakupenda pia pia, aha, nakupenda pia pia pia.
She no care about me background story and thing. All she wants in life is oneness and thing. Saying to myself, me want this fine thing. Put me game in check to say the right thing. Listen, girl, let me put a ring on it. Share it to me name, let her make you one college. Them call me love child, consider me pon it. Coming on me town, let me show you how me run it. She want a man who be faithful. She no want a man who be so ungrateful.
Sana Wyre, karibu sana.
Asante sana.
Naam, kwa hiyo kwanza maanake mimi nakumbuka hasa wakati uko na Necessary Noise.
Necessary Noise, yes.
Hapo ndo ulikuwa ukiwika vibaya mno. Sijui hapa katikati nahisi kama umepotea au ni wengine tu hatuja kufuatilia tu.
Oh, yeah. Sijapotea actually. Hapo katikati nime release album kama mbili. Moja inaitwa Definition of a Love Child. Kulikuwa na 10 Years Wiser. Actually zilikuwa tatu. Ya tatu ilikuwa inaitwa Lion.
Aha.
Na nimekuwa nikitour all over the world nikipromote hizo album.
Na hasa miondoko yako tangu zamani naona ni design ya reggae hivi au dancehall, sio?
Reggae na dancehall ndio. Yeah.
Hivi unadhani Afrika, hasa Afrika Mashariki, dancehall wanaizimikia sana?
Kuna market kubwa sana ya reggae na dancehall. In fact, kila miezi mbili tatu Kenya kuna concerts kubwa sana za reggae na dancehall. Jamaican artists wanakuja kuperform. Every night kuna reggae night inafanyika Nairobi. So na muziki wangu unareceiviwa poa sana back home. Watu wanapenda hiyo style ya reggae na dancehall. Kwa hivyo mimi mwenyewe nimesikiza reggae na dancehall tangu nikiwa mchanga. Yeah.
Kwa hiyo unaizimikia sana. Sijui kwa nini nilikuwa nahisi kama labda hip hop hivi R&B ndo zinavuma sana maeneo ya Afrika Mashariki kuliko dancehall.
Kabisa. Zote zinacheza lakini demand ya reggae haiishi.
Haishi eh?
Kabisa.
Na inavuma sana.
Kabisa.
Hebu niambie katika muziki yako unavuma, umefanikiwa kuvuma mpaka nje ya Afrika Mashariki. Najua nje ya Afrika. Umeweza kushirikiana na wasanii wengine labda nje ya Afrika.
Sana sana nimebarikiwa, nimemanage kufanya collaborations na groups kubwa kubwa kama Morgan Heritage.
Ah, umepiga na Morgan Heritage eh?
Morgan Heritage nimefanya ngoma na Alaine, Cecile. Nimemanage kufanya production na maproducer kutoka Caribbean na Jamaican pia na kupata airplay huo upande. Pia nimemanage kuperform Jamaica kwenyewe, which kwangu ni ndoto kubwa kwa reggae artist out of Africa kumanage kwenda kuperform Jamaica kwangu ilikuwa a big deal sana.
Ukiangalia namna muziki unavyokwenda sasa hivi, tuseme basi kwenye genre yako hiyo ya dancehall, unaona kuna tofauti ulivyoanza na sasa hivi?
Yeah. Nasema genre yenyewe imechange, imeshinda ikievolve juu style ya beats zile tulikuwa tuna rekodia kitambo zimebadilika. Siku hizi ni kama kuna fusion, watu wana fuse na beats za hip hop, beats za afro beats, beats pia za R&B kiasi. So genre yenyewe imeevolve na kuna debate kubwa sana because of that, sababu watu wanasema ai, labda ina lose essence yake, lakini unajua muziki lazima uevolve na ndio uweze nini fika markets nyingi.
Ikue, sio? Hapo Uingereza umekuja kufanya nini hasa?
Nimekuja kupiga shows kadhaa. Last weekend nilipiga show Harrow, courtesy of the Gregory Isaacs Foundation. Mi mwenyewe ni director wa Kenya wa Gregory Isaacs Foundation. So walikuwa na launch na nilikuja ku grace hiyo occasion. Hii weekend pia niko na shows kadhaa ninafanya both in Swindon na Barking.
Kwa kumalizia tu akapela kidogo.
Ah, ina shida.
Piga vitu.
This an uprising, yeah, this an uprising. For the youths on the scene, tell them not to lose hope in life, now you see. Foundation of the future, be the only thing and the focus of the youths, and whether get a youths or the uptown youths, and you no matter strap on your get.
Wagwan, wagwan. Shukran sana na kufikia hapo namaliza na Wyre na kutakieni mlale unono na ndo mwisho wa Dira ya Dunia kwa leo.